Aprili 6, 2018 ni siku ambayo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuzindua rasmi ukuta wenye urefu wa kilomita 28, na hii ni baada ya kuagiza kujengwa kwa ukuta huo kutokana na kuwepo kwa utoroshwaji wa madini pamoja na kuwa na usalama mdogo kwa wale ambao wanapata madini. Enzi za uhai wa Dr. John Pombe Magufuli, miongoni mwa watu ambao waliweza kupata madini ya Tanzanite yenye thamani tofauti tofauti ni Saniniu Laizer ambaye pia alitangazwa kuwa bilionea wa Kitanzania. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika Mirerani na imezungumza na bilionea Saniniu Laizer ambaye amezungumza kwa masikitiko kuhusiana na kifo cha Dr. Magufuli na kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo hatokaa avisahau ni pamoja na kujenga ukuta wa Mirerani ambao umesaidia kuwepo kwa ulinzi kwa wachimbaji wa madini.
Mimi namzungumzia vizuri rais wetu Magufuli kwa sababu ni mtu mwema na ni mtu ambayo tulimkubali katika sekta yetu ya madini, na ni mtu mtendaji mzuri, na ni mtu muungwana, na ni mtu ambaye amesababisha Wanatanzania wote kuungana kwa moyo. Mpaka sasa hivi mnapoangalia matukio yote yanayo kuanzia hayo matukio yaliyotokea, watu wanampenda zaidi kwa sababu ya umema wake na uzuri wake. Kwa hiyo tunamkubali na ni mtu mwema sana ambayo mpaka leo watu wengine hawajakubali kwamba amefariki. Yaani aonekana kama bado yupo, lakini tunamkumbuka kwa mema aliyofanya. Kwanza Mirerani sisi kuwepo, yeye ametutengenezea mazingira mazuri katika ukuta wetu wa Mirerani, na usalama ipo ya kutosha Mirerani. Kwa ajili yake ametokea mazingira na lindo la kutosha kutokana anatuamini sisi ni Watanzania wenzake. Kwa hiyo sisi tuna huzuni mkubwa sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ametenda, na pia tunamwambia Mungu ampokee kwa sababu ni mtu mwema na pia dunia nzima inamtazama. Kwa hiyo ndugu zangu, Magufuli tunamkumbuka maisha yetu, na pia tunashukuru serikali yetu kutuchagulia kiongozi rais wetu mwingine ambayo anasukuma gurudumu hili Magufuli anayesukuma, kwa sababu naye pia alikuwepo tu. Kwa hiyo ana uzoefu na anachokifanya kwa sababu alikuwepo na Magufuli. Kwa hiyo pia tunaamini kwamba tuna rais ambayo ana uwezo pia kutuongoza. Kwa hiyo pia tunamwombea Mungu na pia tunaombea viongozi wetu waliokuwa madarakani watafuata nyayo ya Magufuli, na pia wana uzoefu tu kwa sababu walikuwepo tu kwenye utaratibu, na pia na waziri wetu yupo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hamna kitakachoharibika kwa sababu wako watu ambao ni watendaji wake, na siku zote tulikuwa tunazungumzia. Hatutamsahau Magufuli kwa mema ambayo aliyoyafanya na kusimamia wachimbaji wadogo wakawa nao ni wafanya biashara wote ambayo ni wachimbaji na watu wote wa Tanzania ambayo ni wafanyabiashara. Yaani walikuwa wanafanya kazi zao vizuri na bila kuogopa kwa sababu usalama upo. Hilo pia tunashukuru kwa usalama, kwa sababu sisi tuna uhuru na nchi yetu, tuna usalama wa kutosha, na pia Kwenye upande ya huduma ya wananchi, sehemu yoyote kwenye Simanjiro yetu tuna maji ya kutosha, pia tuna mahospitali, barabara ametutengenezea na barabara ya lami ametengeneza, na sasa hivi tuna mradi mkubwa ya maji inapita kwenye kijiji zetu kwa ajili ya maji. Kwa hiyo tuna imani kwamba rais atakayekuwa kwenye mamlaka atatusaidia tu kama Magufuli, kwa sababu kuna mengine ambaye hayajamalizika, lakini lazima watafuatilia tu, kwa sababu wao ndio watendaji wakuu, kwa hiyo wanaijua. Kwa hiyo kwa pamoja sisi tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu wako makini na wako vizuri na wananchi, hospitali tunazo, na pia mambo mengi tu ya maendeleo yapo katika nchi yetu mnayoyaona. Kama tuseme sasa hivi Orkesumet maji inaingia, na ni mradi hiyo inafanywa na serikali ya CCM, na pia mradi hii inayopita hapa kutoka Moshi kwenda kuja kupita Mererani ni mradi wa maji ambayo amefanywa na Magufuli. Na pia sisi kama Wamasai ufugaji wetu tunafanya vizuri, hamna shida yoyote, kwa sababu serikali yetu inatusimamia, kwa sababu hatuna mashaka na kila kitu, kwa sababu serikali ipo tu kama kawaida. Kwa hiyo nashukuruni sana